Classic Barbershop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya. Brother, umezishuhudia dakika 90 za Lunyas ukiwa na jezi yako ya mnyama, lakini unafurahia au umefurahishwa na kile ambacho leo Simba Sports wamekionyesha ndani ya dakika 90?
Kwanza namtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Matokeo ya leo nimeyapokea kwa mikono yote miwili, kwa sababu mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kudraw na kushinda. Kwa hiyo hili pia nimelipokea kwa mikono yote, sina wa kumlaumu. Kuna baadhi ya wachezaji kidogo walikuwa hawako vizuri kwa siku ya leo, lakini pia si walaumu, kwa sababu hauwezi ukaamka, yani hauwezi ukaamka vizuri kila siku. Kuna siku lazima utadrop na kuna siku mambo yatafanyaje, yataenda sawa. Kwa hiyo mimi sina wa kumlaumu, wachezaji wangu wamecheza vizuri. Ile yani kwanza nashukuru kwanza kwa nilichokipata, nimeshukuru sana, sababu ningepoteza hii game ningezidi kuumia zaidi. Kwanza nashukuru, yani namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ila kocha kuna kitu kimoja amekosea, mimi sio kocha ila tunaangalia mpira. Ngoma leo alikuwa anatakiwa afanyie hesabu mapema sana, sababu Ngoma alikuwa hajacheza karibuni hata mechi kama mbili tatu hajacheza, alikuwa hayuko vizuri. Angemwanzisha Mzamiru Yasin kidogo, hawa jamaa tungewakamata. Azam anatuchezeshea viungo wengi katikati, ndio maana Azam wakawa wametuwini sisi, wakawa wanatumia mipira mirefu, kwa hiyo sisi tukawa hatuna jinsi ya kufanya. Na nani beki nani Kaze pia alikuwa anatakiwa afanywe hesabu, angeingia Kennedy Juma. Sema ndio hiyo, sijui ndio niseme, sijui ndio inakuwaje. Alipoingia Kennedy Juma kidogo mpira uko umefanyaje kule nyuma kumetulia. Haya, mwingine naye nani, Israel Mwenda. Ile goli linafungwa ni kosa la Israel Mwenda. Israel Mwenda ni beki wa pembeni ya kulia. Mpira unapigwa, Israel Mwenda yuko katikati. Jamaa amepiga mpira mirefu, yani amepigwa mpira mara amepigwa pasi hizi tatu mpaka nakuja kufika kwa Dube ni pasi tatu. Kwa hiyo ile ni kosa, naomba mpira ni advantage, ukikosea mwenzako anakuadhibu. Kwa hiyo mimi nimeyapokea matokeo, namshukuru Mungu, tunajipanga kwa mechi inayokuja.
Inapoitwa dabi lazima ugumu uwepo. Kituo kinachofuata Geita Gold wanasogea kutoka mkoa wa Geita na wanakuja kwenye jiji lile lile la Miamba. Unafikiri kipi ambacho unaondoka nacho ikiwa kama homework ya mchezo unaofuata?
Geita Gold sio timu mbaya, ni timu nzuri. Siku zote mpinzani wako usimdharau, ila wao wanatudharau sisi, ila sisi hatumdharau, hatuidharau timu yoyote hatuidharau, ila wao wakicheza na sisi wanatuchukulia si poa. Geita Gold ni timu nzuri, inshallah Mungu akijalia na hakika tutapata matokeo dhidi ya Geita Gold.
Na unayaona?
Na nayaona ndio.
Bana, kutoka hapa Tumbo Soka Dar City ambayo inapatikana Kongo namba 7. Sisi tumezitazama dakika 90 vyema kabisa. Zimetamatika kwa sare ya bao 1-1, wakitangulia Azam na Simba kutoka nyuma. Clatous Chota Chama anarudisha safari ya matumaini kwa wanasimba, kulikoni kuangusha zote tatu, bora waende na mbili wao wabakie na moja. Uwanja wa nyumbani wa Simba Sports ulikuwa ni CCM Kirumba. Dimba limetamatika na imani wale wote waliokuwa maeneo jirani na wakafanikiwa kufika uwanja wa CCM Kirumba wameshuhudia vilivyo burudani ya soka Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ite NBC. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma kamera ni Augusto Tabibu. Wameweka matumaini kwenye mechi iliyosalia katika jiji la Miamba dhidi ya Geita Gold. Subiri na kuona kipi kitajiri katika dakika 90 ambazo tarehe 12 Simba Sports tarudi kwenye dimba hilo hilo ambao hii leo amecheza na Azam. Iite Mzizima Dabi.